Kila kitu. Sababu ni kiipi? Kuna adui ambaye ni shetani, ambaye alifanya mambo yake akakosa, akaleta kitu ambayo inaitwa rebellion, uasi. Na siku ya leo nashukuru kwamba watu wa Mungu wamefika huku kijiji hiki, na tunawakaribisha katika somo ya leo ambao ni mnyama na sheria ya Mungu. Leo somo yetu ni mnyama na sheria yake Mungu. Kwa sababu tumefanya somo kuhusu mnyama tangu wiki iliyopita, siku ya on Thursday, Friday, Sunday na leo na jana na leo maana sasa
Naam.
tunafika hiki kipindi ya kuelewa sheria ya Mungu ambayo aliweka, naye tunafaa kujua sheria ni nini, kwa sababu tangulizi ya leo au somo ya leo ni mnyama na sheria ya Mungu. Mnyama katika unabii tuliona mnyama akionekana na wale manabii Daniel na Yohana Mpatmo ama Yohana katika kitabu cha Ufunuo ameelezea pale kwa uwazi kwamba mnyama ni taifa au wafalme, na hatuwezi kupata mfalme bila taifa. Basi leo tunaangalia na tunaelewa kwamba Mungu ako na sheria yake ambayo ametumia kupitisha hukumu yake. Na leo wale ambao wamekosa kuelewa ama wanataka busara, naomba tujadili, tufike hapa tujadiliane, kwa sababu siku hizi Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na roho zidanganyazo, roho ambazo zitadanganya. Na ili ujue roho inadanganya, lazima ujue neno. Roho ambayo inanena inatazamwa kupitia neno. Basi tunaanza na ombi ili tuingie katika funzo yetu ya leo. Somo ya leo ni mnyama na sheria ya Mungu. Na tunaomba.
Naam.
Baba, tunakushukuru siku ya leo tumefika hapa kuelewa maana ya mnyama na hata ikiwemo sheria yako. Tunaomba Roho wako ifunue maneno ambayo yatatangulia na hata yataisha, yasiende wazi na yasirudi bure. Tunaomba maneno yako iingie moyoni mwetu, na tunaomba kwa jina yako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Basi tunatangulia na somo ya waraka wa kwanza. Najua watu wa Mungu tunaambiwa tujaribu kila roho, na Biblia inaposema ujaribu kila roho, maana yake ni nini? Na roho inaweza jaribiwa aje? Mungu amejiweka chini ya neno yake, neno yake ameitukuza juu yake, akasema neno yake ndio wokovu. Sasa yeye atajaribiwa na neno yake. Hata unafaa utumainie ahadi ya neno yake, naye hatakosa kutimiliza neno yake, ikiwa ni neno ambayo imewezesha Baba kuzungumza. Basi tunaangalia waraka wa kwanza wa Yohana, First John, mstari ule ni wa kwanza sura ya 4 4:1 Yohana wa kwanza nasemaje?
Inasema, wapenzi, msiamini kila roho,
Ndiyo wapenzi, yaani tunaambiwa tusiamini kila roho. Yaani roho, maana ya roho Biblia inaenda kuionyesha ama inaenda kufundisha maana ya roho ni nini, ama inaenda kusema maana ya kujaribu roho ni nini.
bali
Wacha Biblia iseme, inasema
zijaribuni hizo roho
zijaribuni Hizo roho. Yaani tusiamini kila roho. Unaambiwa ujaribu kila roho. Maana gani? Huyo ni Yohana. Shikilia hapo na uweke kamba.
Naam.
Tunaenda kwa waraka wa Timotheo wa kwanza 3:1. Kwanza enda 4:1. 4:1. Tujue kwamba roho zidanganyazo zitakuweko. Inasemaje?
Inasema basi Roho anena waziwazi
Ndiyo. Roho anena waziwazi.
ya kwamba nyakati za mwisho
Sasa huyu ni roho ambaye ananena kwamba siku za mwisho, ambayo tunajua kwamba Yesu alisema roho atakapokuja atazungumza mambo ambazo zitakuja, tukio ambayo yatatukia siku za mwisho. Sasa Paulo anasema kwamba siku za mwisho roho ananena wazi nini itafanyika. Sema,
inaendelea kusema wengine watajitenga na imani.
nipe habari. Wengine watajitenga na imani. Kwa sababu gani? Imani ishapeanwa. Imani iko pale kwa Biblia na ni moja. Imani ni moja, na wengine watajitenga na imani. Sasa Roho wa Mungu ananena waziwazi, siku za mwisho wengine, si kila mtu, wengine watajitenga na imani. Na Yohana anasema, wapenzi, jaribuni kila roho, jaribuni kila roho. Yaani Biblia inajieleza na iko wazi. Maliza.
Inaendelea kusema
Ndiyo,
wakisikiliza roho zidanganyazo,
wengine watajitenga na imani wakisikiliza nini?
roho zidanganyazo.
Roho zidanganyazo. Sasa kutakuwa na roho mengi, roho zitakuwa duniani wakidanganya na wanadanganyika. Lakini Biblia inafunza kwa uwazi. Biblia ikifunza kwa uwazi, iko wazi, wache ijieleze. Wanapojitenga na imani, kuna wengine ambao wanaambiwa kitu fulani. Hebu tuangalie, enda kwa Yuda 1, weka kama kwanza, hata hapo wacha tuende kwa Yuda. Yuda 1:3. Hao ambao watakaa katika roho, watakaa katika kweli, wanaambiwa wafanye nini? Soma.
Wapenzi,
Uko wapi?
Yuda 1 mstari wa 3.
Yuda ni 1 kabla ufike Ufunuo mstari wa 3. Inasema, wapenzi,
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
nilipokuwa nikifanya bidii sana
kuandikia habari ya wokovu,
kuwaandikia. Yani tunaambiwa mambo ya imani inatokana na mambo ya kuandikwa, imeandikwa. Yuda anasema amefanya juhudi sana kuandika. Endelea.
kuandikia habari ya wokovu,
Anaandika habari ya wokovu, yani Yesu anapojaribiwa na shetani anasema imeandikwa. Sasa chochote ambayo tunaenda kujaribu nayo roho ambazo ziko siku za mwisho yanatokana na yale ambao yameandikwa. Sawa, tuendelee.
naam, ambao ni wetu sisi sote.
Anasema imani ambayo ilikabidhiwa. Hebu rudia.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana
kuandikia habari ya wokovu
kuandikia habari ya wokovu
ambao ni wetu sisi sote,
ambao ni yetu sisi sote.
naliona imenilazimu kuandikia
Sasa akasisitiza, aliona ni lazima aandikie Wakristo. Tunafanya mambo ambayo hayajaandikwa. Ukitaka kujaribu roho, enda kwa maandiko. Alafu anasema aje?
ili niwaonye ya kwamba
Amefanya juhudi ili aandike, aonye kwamba aje
mshindanie imani
watu ambao wako katika imani, ambao hawajajitenga, wanaambiwa washindanie maandiko, washindanie imani ya maandiko. Watu wakaanza kusema imani yangu wachana nayo, hiyo si imani. Kwa English hiyo inaitwa belief.
Kwa English Mungu anasema utetee faith, utetee imani ya nani? Enda kwa kitabu ile, amaliza kwanza.
Inaendelea kusema mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ndiyo, washindanie imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja. Watu wakaongeza dini, dini zikawa mengi. Yuda nao anasema imani ilikabidhiwa na ni moja, na anasema wale ambao hawajaachana na imani waitetee. Sasa ukitaka kupata kanisa ama imani ambao ni moja, enda kwa Biblia utaipata iko. Dunia haiwezi kuwa kama Mungu hana kanisa yake, na dunia haiwezi kuwa na amani kama kanisa liko duniani. Kama kanisa inakosekana, amani pia itakosekana. Sasa Mungu ako na imani yake. Yuda anasema tuitetee imani, na tunapoitetea imani basi tunaenda kwa maandiko, na tukienda kwa maandiko tutajua kwamba kujaribu roho ni kwenda kwa maandiko. Yohana wa kwanza 4:1 alikuwa anasema, wapenzi, jaribu kila roho. Hata Mungu mwenyewe anasema umjaribu, anasema umjaribu, sawa?
Naam.
Umwangalie na umtafute na umchunguze chunguze, ili ujue wakati ama shida inakuja, utakuwa unajua unasimamia imani gani ama unasimama na Mungu mgani. Utakuwa unajua Mungu wako anaweza ama Mungu wako atakosekana. Leo somo yetu ni mnyama na sheria ya Mungu. Mnyama ni taifa, na tunaangalia mataifa wakati dunia imekuweko hadi sasa. Yamekuweko mataifa ambayo yametangulia hadi wa saa hii. Dunia imekuwa na super powers, mataifa ambayo yametangulia katika namna ya uchumi, namna ya uchumi, namna ya serikali, namna ya ami ama wanajeshi. Dunia imekuweko na super powers. Hakuwezi kuwa na super power wawili, ni mmoja. Watu wanasema China, wengine wanasema Russia, wengine wakaona kwamba kuna miunganiko ya NATO, wengine wakaona kuna BRICS imetokea juzi. Tunaambiwa wakati ambapo tuko ni wakati wa kuelewa. Usipoelewa basi utakuwa katika giza. Paulo anasema aje? Kitabu ile ya Wathesalonike 1, Wathesalonike 1:5. Basi tunaambiwa tunapojua wakati, basi tutajua namna ya kuitetea imani ya Mungu. Mungu ako na imani yake, na sisi tulikuja na imani tofauti tofauti, tukafuatana fuatana. Mungu anasema kwa katika hiyo maandiko ambayo tumesoma, Yuda anasema alifanya juhudi ili aandike, na ili aandike kuonya tuitetee imani. Kwa hivyo imani imeandikwa kwa kitabu. Uko wapi?
Niko Watesalonika wa kwanza 1 mstari wa 5.
Ndiyo, Wathesalonike wa kwanza
1 sura
sura wa 5, sura wa 5 anzia 3 hadi 4, usikie pale.
3 inasema wakati wasemapo,
Ndiyo, anzia mstari wa uko wapi?
Watesalonika wa kwanza 5 mstari wa mstari ni 5 verse 3
Uko wapi? Mstari wa gani? Mstari gani? Anzia wa pili.
2 inasema maana ninyi wenyewe mnajua yakini,
Ndiyo, yaani maana nyinyi wenyewe wajua, nyinyi wenyewe mnataka kujua Biblia imeandikiwa Wakristo au watu ambao hawataki Ukristo. Paulo anasema nyinyi Wakristo mlioamini mnajua nini?
mnajua yakini
Mtu ambaye ameamini Biblia anajua. Sasa nyinyi ambao mnajua yakini, endelea.
ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi.
Ya kuwa siku ya Bwana inakuja kama mwivi.
Naam.
Siku ndio inakuja kama mwivi, si Bwana. Watu wanasema Yesu anakuja kama mwivi. Ni siku ndio hizi zimefika. Kama hujui, ingia kwa maandiko uangalie ishara ambao Bwana alisema zitatangulia kabla arudi. Hizo ishara kama usijui, basi inamaanisha imekufikia kama mwivi. Maliza.
Siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Ndio.
Wakati wasemapo
Wakati huo kutakuwa na ishara gani? Wanasema aje?
kuna amani na salama.
Watakuwa wanafundisha kwamba kuna amani, peace, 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 pray for peace. Yaani Biblia iko wazi, hizo siku ambazo zinakuja kama mwizi. Haya, yaani tumeanza kujaribu kila roho. Kama una habari, tumeanza kujaribu kila roho. Tunaenda kwa maandiko tujue kwamba ni roho gani au roho zipi zimekuwa zikizungumza. Wanasema amani, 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 na Paulo anasema hizo siku mkizisikia. Aendelea.
Inasema uharibifu, wacha nirudie.
Rudia, unarudia.
Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Ndio. Wakati wasemapo kuna amani na salama, peace, peace na security, security, safety, safety. Soma.
ndipo uharibifu
Ndipo kutakuwa na uharibifu, yani kutakuwa na mambo ya natural disaster. Soma.
wajapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba.
Ndio. Inasema kwamba kutakuwa na disaster kama utungu. Na watu wa Mungu tunafaa kujua Biblia inasema watu wa Mungu wanafaa kufanya nini, au wale ambao wanafaa kuleta amani wanafaa kufanya nini? Oh, tunasema World Peace of Prayer, World Peace, World Week of Prayer. Na siku ndio hizo, wewe unakamilisha unabii. Paulo anasema hizo siku zisikukujie kama mwizi. Yaani hiyo siku imesha kukuiba. Wewe unatanguliza unabii, unafanya vitu za unabii ambao ni ishara kurudi kwa Yesu Kristo. Soma.
Inaendelea kusema wala hakika hawataokolewa.
Ndio. Watu ambao wataka katika hizo idara au nyanja mbalimbali ambao yanafundisha amani amani, security security, badala wafundishe sheria ya Mungu, wanaenda kufundisha kitu ambao wanataka. Wanataka matunda na hawataki mbegu. Soma.
Inaendelea kusema bali ninyi ndugu,
Ndio. Nyinyi ndugu, wale ambao wanaamini Biblia wanaambiwa aje?
hammo gizani,
Hamuko ndani ya giza. Nyinyi mnajua ishara. Endelea.
hata siku ile iwapate kama mwivi.
Hata siku ile, hiyo siku haitaweza kuwapata. Mnapojua ishara za hizo siku, hamtapatwa kama mwivi. Hiyo siku haitawaiba. Hiyo siku iko na nyinyi, mnaijua, mnajiandaandaa. Ukifa katika hiyo siku, kama unajua kila ambacho unafanya, basi katika maandiko Yesu anasema anaita watu wake kutoka makaburini siku ya mwisho. Na Yesu anasema unapokufa katika imani yake, basi yeye tu ndiye atakuamsha. Na Yuda anasema ameandika ili aonye. Kuna watu ambao wanaingia, hebu rudi katika maandiko, kuna watu ambao wanaingia katika imani na wanaibadilisha. Soma. Kwa nini maandiko imeandikwa watu wawe na maandiko? Na ni kwa nini Biblia imesisitiza kujaribu kila roho? Waraka uko wapi? Yuda ngapi?
Yuda 1 mstari wa 4.
1. Maliza sasa.
Kwa maana kuna
Maana Yuda ameandika Biblia katika kitabu ya Yuda, maana yake ni gani? Anasema
watu waliojiingiza kwa siri.
unarudia hapo, maana kuna unarudia, ukisikia mimi sisi unarudia hapo.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ndio, kuna maana, kuna watu ambao wameingia, yaani maana yake ameandika Biblia waonya watu waitetee imani ya Yesu. Kuna watu ambao wameingia kisiri wakafanya nini?
watu walioandikiwa tangu zamani,
Watu ambao waliandikiwa, kuna unabii inasema kuna watu watakuwa wanaingia ingia kisiri kisiri.
Na wao wameandikiwa aje?
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Watu ambao waliandikiwa tangu zamani hiyo hukumu aje?
makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu,
Ni makafiri, wanabadilisha neema. Wakishabadilisha neema kisiri, Wakristo nao wanakaa kondoo. Mungu anawatumia wale ambao wataamusha katika usingizi, wajue hizo siku ndio hizo zimefika, wasiwe katika giza, kwa sababu wanamwamini yule ambaye ameandika Biblia. Kama unamwamini yule ambaye ameandika Biblia, ni wakati wa kuelewa kwamba kuna wale ambao waliingia kisiri wakaanza kubadilisha neema ya Bwana, wakaanza kubadilisha kisiri. Soma.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Ndiyo ikawa ni mambo ya ufisadi. Tuangalie ufisadi wa kwanza ambao Paulo anazungumzia. Soma kitabu ni waraka wa Timotheo enda 6 anzia mstari wa 3. Kuna ufisadi ya kubadilisha neema. Soma usikie. Biblia inajizungumzia kwa sababu ni Roho wa Mungu moja imeandika na waandishi tofauti tofauti. Roho akisema ufisadi kwa huku, ataelezea na huyu mwingine. Inasema
Timotheo wa kwanza 6:5 inasema, na majadiliano ya watu 3 inasema, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine
ndiyo, inasema anzia 3, inasema mtu aye yote akifundisha elimu nyingine isipokuwa Biblia, isipokuwa maandiko ya matakatifu ya Mungu, pumzi ya Mwenyezi Mungu.
wala
Endelea.
hayakubaliani na maneno yenye uzima ya Bwana wetu.
Yaani mtu yote anafundisha maneno ambayo hayakubaliani na Mwenyezi Mungu afanye aje?
Inaendelea kusema wala hayakubaliani na maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Naomba tu naomba relax, usome vizuri nimemwona.
Naam.
Twende.
Wala mafundisho yapatanayo na utauwa.
Rudia, rudia.
Nitarudia, inasema mtu awaye yote
Ndio. Mtu wa yoyote,
akifundisha elimu nyingine
mtu yoyote akifundisha elimu nyingine
wala hayakubaliani na maneno yenye uzima
ambayo hayakubaliani na maneno, yani maneno ambayo yameandikwa ya uzima, twende,
ya Bwana wetu Yesu Kristo,
maneno ambayo ni ya Bwana Yesu Kristo, sema,
wala mafundisho yapatanayo na utauwa,
au asikuja na mafundisho ambayo hayapatani na utauwa. Utauwa ni namna ya Ukristo. Sasa usikie wanafundisha nini? Soma.
amejivuna
Hao watakuwa wamejivuna,
wala afahamu neno lolote,
afahamu neno lolote, kwa sababu amebadilisha neema. Maliza.
bali ana wazimu wa kuwazia habari,
Paulo anasema usipofundisha maneno ya maandiko na ukayafundisha kama ni namna ya utauwa ama namna ya maelekeo ya maisha, basi kuna uenda wazimu. Anasema
bali ana wazimu wa kuwazia
hao wana uenda wazimu ya kuwazia
habari za maswali
habari ya maswali.
na mashindano ya maneno,
Basi atakuwa ni mtu ambaye anataka kushindana tu na maneno
ambayo katika hayo hutoka usuda na ugomvi na matukano
katika hayo. Ndiyo, ndiyo, usuda, ugomvi na matukano
na shuku mbaya
na shuku mbaya. Maliza usikie.
na majadiliano ya watu
Na hapo kukawa na majadiliano ya watu ambao wanafanya aje,
walioharibika akili zao,
nao wameharibika akili, kwa sababu hawatumii maneno, wanaharibika akili, wanaanza kugombana gombana tu maneno tu. Soma.
waliokosa kweli,
Walikosa kweli,
huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
Wakadhani utaua ni njia ya kupata faida. Basi tuangalie leo, sheria imeandikwa kwa Biblia. Ikawa ni njia gani? Biblia inasema aje kulingana na sheria? Kwanza tuangalie katika Agano ya zamani, sheria imetumika kupima roho ya kishetani. Soma Isaya 8 anzia 19. Isaya 8 anzia 19 usikie. Sheria ilitumika kujaribu maroho ama roho ya kishetani. Sikia, Agano ya Kitambo inasema
Niko hapo Isaya 8 mstari wa 19.
Isaya 8:19,
Na wakati watakapokuambia
na Watu ambao hawaamini Mungu, watu ambao hawamwamini Mungu wakikwambia aje,
Tafuta habari kwa watu
ende utafute tafute habari kwa watu wa aina gani?
wenye pepo na kwa wachawi
Wenye pepo, hata kwa wachawi.
waliao kama ndege,
Wakikwambia uende utafute tafute kwa wachawi wenye wako na pepo, hata wenye wanafanya aje,
waliao kama ndege na kunong'ona.
wanaolia kama ndege na wananong'ona nong'ona,
Je,
unasikia wanasema tu. Endelea, hatuna microphone, soma.
je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
Je, nabii Isaya anauliza, haikupasi kutafuta habari kwa Mungu wako?
Je, waende kwa watu waliokufa
Je, waende kwa watu waliokufa
kwa ajili ya watu walio hai?
kwa ajili ya watu walio hai? Yaani unaenda kutafuta ushauri kwa namna ya watu waliokufa ili ujue mambo ya watu walio hai. Na Biblia inasema aliyekufa hajui chochote. Soma.
Inaendelea kusema, na waende kwa sheria na ushuhuda.
Ndiyo. Basi nabii Isaya anasema kujaribu roho kama hizo, uende kwa manabii na uende kwa ushuhuda. Ushuhuda ya Mungu ni sheria yake. Enda 15:6 anzia 8 Zaburi. Ushuhuda wa Mungu ni sheria yake, inashuhudia kwamba watu wote wameanguka kutoka kwa neema ya Mungu. Kila mtu ameanguka. Hiyo ndio ushuhuda wa Mungu. Agano la zamani inasema aje kwa Zaburi?
Zaburi 19
Zaburi 19 mstari wa 8.
mstari wa 8 inasema,
Anzia tu 7, anzia hapo 7.
7 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu,
Ndio. Inasema kwamba sheria ya Bwana ni kamilifu.
huiburudisha nafsi.
Sheria ya Bwana hiyo hiyo inaburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini,
Sasa ambaye aliandika Zaburi anasema sheria ya Mungu inajiita ushuhuda, inashuhudia kila mtu ni mwenye dhambi. Anasema kwamba ushuhuda wa Mungu inaburudisha nini?
huburudisha nafsi.
Inaburudisha nafsi, inakuambia uende ukemee jambo fulani ambayo imeonyesha. Hiyo ndio unafaa ujitoe naye, uachane na hiyo dhambi ambayo imeonyesha. Ikisema usizini, basi wewe roho ambazo zimeingia duniani ikisema uzini na mimi ndio uende utengeneze mali, basi Biblia inakwambia ushuhuda huo si wa Mungu, ni wa kishetani. Sasa tuingie katika maandiko ya Paulo Warumi. Soma katika Warumi, kitabu ni Warumi, inatuonyesha kwamba sheria ambao ni amri 10 inasema aje? 3:19, anzia hapo, watu wanasoma 23, anzia 19.
Inasema, basi twajua ya kuwa
Ndiyo. Basi twajua ya kuwa
mambo yote
mambo yote
inayo Torati
inayo Torati,
huyanena kwa hao
mambo yote ambayo iko ndani ya Torati inanena kwa wale wote ambao
walio chini ya Torati,
walio chini ya Torati,
ili kila kinywa
ili kila kinywa
kifumbwe.
kifumbwe. Yaani sheria inapozungumzwa, inaposomwa, kila mtu ambaye ako katika hiyo imani atajua yeye anafaa afunzwe na anafaa afunzike, anafaa aelewe kila ambacho Mungu ananena ni ya kweli. Sheria inaposomwa kila mtu atafunga mdomo yake. Soma, inasemaje?
Inaendelea kusema, na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu wa Mungu.
Basi sheria inaposomwa ulimwengu wetu wote itaonekana iko chini ya hukumu ya Mungu. Soma,
Na inaendelea kusema 20,
uko wapi? 3:20 Warumi nasema,
Kwa sababu hakuna mwenye mwili
Kwa sababu hakuna mwenye mwili ambao ina dhambi katika mawazo, hata katika matendo.
atakayehesabiwa.
Hatuwezi simama mbele za Mungu na matendo, na hata katika mawazo yetu hauwezi. Hiyo ndio imani ya zamani, Agano ya Kale na hata agano ya saa hii. Yesu anasema atazamaye mwanamke na afikirie mambo ya hali ya kingono, yeye ashazini, anafaa aende jehanamu. Basi hiyo tu ndio tunazungumzia. Sheria inaposomwa, kila kinywa itanyamaza na dunia mzima itaonekana iko chini ya hukumu ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Endelea kusema
Ndiyo.
kwa sababu hakuna mwenye mwili
Anasema aje? Kwa sababu hakuna mwenye mwili
atakayehesabiwa haki mbele zake.
atakayehesabiwa hesabu au haki katika mwili. Hakuna mwenye anaenda mbinguni kwa sababu ya mwili. Unaona vile umejitunza, unaona vile umeishi vizuri, hiyo yote haihesabiwi. Kila ambacho inahesabiwa ni kila ambacho Yesu alifanya, ndio inaitwa haki. Basi sheria inaonyesha kwamba wewe katika mawazo yako hakuna, hauwezi pokelewa mbele ya Mwenyezi Mungu, hawezi fanyiwa upatanisho kulingana na tabia yako wewe mwenyewe au mawazo yako wewe mwenyewe. Kila ambacho utatazamiwa nayo ni maungamo yako kwa Mungu, kwamba umempenda mwana wake ama umemchukia. Hiyo pekee ndio hukumu za Mwenyezi Mungu. Haya, wacha tuthibitishe andiko. Enda kwa Yesu mwenyewe anasema nini? Watu wanahukumiwa aje? Yesu anasema Yohana 3:17 usikie na 18. Watu wanahukumiwa aje? Kwa matendo yao au kwa kumkataa mwana wake Baba? Inasema ndiyo,
Niko hapo Yohana 3:17 inasema,
Yohana 3:17.
maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni kufanya nini?
ili ahukumu ulimwengu,
Hakumtuma hukumu. Mara ya Yesu ya kwanza kuja haikuwa ni kufanya hukumu, hakumtuma afanye hukumu, alimtuma afanye nini?
bali awe na inaendelea kusema ili kila mtu amwaminie.
Ndiyo,
Oh, nimeruka.
basi ni ili kila mtu anayemwamini, endelea, anipe habari.
Nitarudia nisome. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili ahukumu, lakini mara yake ya kwanza alikuja kufanya nini?
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ilikuwa ni ulimwengu iokolewe. Baada ya sheria tumesoma, inaposomwa kila mdomo itanyamaza na itaonekana dunia mzima iko chini ya hukumu ya Mungu, naye Yesu akatumwa aiokoe. Mara yake ya kwanza kuja ilikuwa ni kwamba atengeneze njia, atengeneze njia ya wokovu, kila mtu aingie katika hiyo njia. Baada ya kuingia katika hiyo njia, kwa kupokea ushuhuda kwamba sisi wote ni wenye dhambi katika mawazo, hata katika kimwili, tuko katika hali ya dhambi, basi tunahitajika tuzaliwe mara ya pili. Leo tunasoma mnyama, yaani somo yetu mnyama na sheria. Sasa tumeanza kwa sheria, ndio basi utakuwa unaelewa. Unapoelewa sheria ya Mungu, basi utaanza kuelewa maono yake ambayo alipea wale manabii. Basi uko wapi?
Tuko Yohana 3 mstari wa 18.
Tunarudi tushaangalia Yesu kazi yake ilikuwa ni kuokoa na kupeana ama kuonyesha haki ambao kila mtu anafaa elewe. Turudi katika ile maandiko wa Warumi 3 rudia 19. Watu wengi wanasema sheria iliondolewa. Basi huyo Paulo tu anazungumza hiyo, akifundisha hiyo sheria, akisema hiyo sheria Ambayo iliandikwa katika mawe mbili katika zikiwa 10 ndizo zinaenda kufanya hukumu. Basi ni sheria gani ambayo Paulo anasema ziliisha msalabani? Uje na hizo swali na utajibiwa sawa sawa. Saa iwe jua kwamba Mungu hajaibadilisha. Kwanza amesema ukiangalia, umeiangalia hapo sasa ndio saa dhambi imeanza, unaenda jehanamu kwa kufikiria mambo ya ngono, basi wewe umeshazini. Saa hii hebu soma usikie Paulo anasema
Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati
ndiyo mambo yote inenayo Torati
huyanena kwa hao walio chini ya Torati,
inanena kwa hao. Yaani Paulo anamaanisha Torati inazungumzia watu fulani wamefanya nini,
ili kila kinywa
ili kila kinywa kifumbwe
kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
na ulimwengu wote iwe chini ya hukumu wa Mungu. Sheria ilipeanwa ili dunia yote ijue kwamba iko chini ya hukumu aina gani, hukumu ya aina gani ambao dunia yote iko chini ya hukumu. Basi dunia ikahitaji kuhani mkuu ambaye yeye mwenyewe ni kondoo, yeye mwenyewe ako na damu, yeye mwenyewe anatosheleza majukumu au ushuhuda wa sheria. Sheria inasema kila mtu anafaa kufe. Watu wakasema hao hao tu, hakuna sheria iliisha. Basi saa hii uovu imeingia makanisani, ikaingia duniani kote. Isaya akaonyeshwa siku ambazo agano au sheria itaondolewa ama inabadilishwa. Akasema dunia itakuwa na amani hizo siku, dunia haitakuwa na amani kabisa. Kwa sababu gani? Wameondoa wakabadilisha. Tulisoma hiyo andiko jana na tukaona kwamba, wacha turudie Isaya 24, Isaya 24 soma 3. Wanapoibadilisha sheria, manabii wanasema hakutakuwa na amani, na Paulo anasema wewe Mkristo usipatikane katika hiyo idara ya watu ambao wanafundisha amani amani, lakini wamebadilisha sheria, hakutakuwa na amani. Soma Isaya
Isaya 24 mstari wa 3 inasema,
24:3.
dunia hii itafanywa tupu kabisa
Dunia hii ambayo tunaiona inaenda kufanya tupu. Soma.
na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Na kuharibia kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Dunia inaomboleza,
Haya, akaanza kupeana maombolezo, inaitwa wo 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 wo. Akasema dunia ina wayawaya, twende.
dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika,
Dunia inaomboleza, dunia inazimia, ulimwengu huu inadhoofisha, inadhoofisha dunia,
unazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
twende, inazimia. Haya, baada ya dunia kuonekana kama inazimia, inawayawaya, basi kuna watu ambao wanaitwa wakuu, wakuu wa dunia, United Nations, European Union, wale ambao wanajiunga Eastern and Central Africa Union, kuna kitu ambayo inaitwa African Union. Wakuu wa dunia wakafanyaje? Dunia,
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
wakuu wa dunia wakaanza kudhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi.
Basi dunia maana yake kuwayawaya, kufanya utupu. Ni nini ambayo imefanya hiyo yote? Ni kwa sababu twende,
Tena dunia imetiwa unajisi
dunia imetiwa unajisi kwa wale ambao wanaikaa.
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Maana yake ni wameziasi sheria, wameziasi sheria, na kuasi sheria inaleta nini?
wameibadili amri.
Wakaibadilisha, wakabadili amri, wameasi sheria yote, wakabadilisha amri ambayo iko pale. Leo tunasoma mnyama na sheria ya Mungu, tunaenda kuona ni wakuu wa gani, viongozi wa nchi gani au taifa gani ambao walibadilisha sheria. Walibadilisha sheria kwa sababu gani? Hiyo ndio swali. Kwa nini walibadilisha sheria? Na walibadilisha sheria Siku gani? Siku ya leo kuna watu ambao wanaamini kitu ambayo inaitwa Easter. Hawajui Easter iliingiaje, na ni Wakristo tu. Hawajui kwa nini wanasherekea Easter. Saa hii wanajiambia Yesu alitoa Pasaka, na waelewi kwa nini wanasherekea Easter. Pasaka ilirudishwa baada wakairudisha mapagani au wale ambao hawamwamini Mungu wakaleta kitu ambayo inaitwa Easter, ambao ni Mungu wa nini? Wa mwezi, Mungu wa season, mwezi ambao kuna mchipuko wa mazingira, miti inamea, maua inamea, vitu ambavyo vinamea zinaanza kuchipua maua. Hiyo ndio siku ambao wakaita Easter. Hiyo historia unafaa uielewe. Hao wale ambao hawajazingatia Biblia wakaingia katika kanisa, ikawa kwamba kanisa inaogopa kutetea imani wasife, wakashikana, wakaleta Easter, wakaweka msalaba, wakaweka vitu za kisanaa ndani ya kanisa. Na leo tunaenda kuziangalia. Waliasi sheria, baada ya kuiasi wakaleta sheria nyingine, kwa maana wamebadili amri, wakatoa amri wakaiweka moja kwa moja. Hatutaingia sana, tunaenda kuangalia sheria hiyo hiyo ya Mungu ni gani. Basi tuingie kwa historia, wakaibadilisha aje, na dunia ikaanza kuwa na mashida, maangamizi yakaanza kuwa, shida ikaanza kuwa. Pasipokuwa na sheria ya Mungu hakuwezi kuwa na amani. Waangalie waraka wa kwanza wa Timotheo, Timotheo wa kwanza mstari wake ni wa anzia sura ya kwanza, anzia sura ya 5, usikie.
1:5 inasema,
Ndiyo,
walakini mwisho wa agizo
walakini mwisho wa agizo
hilo ni upendo
ni upendo
utokao katika moyo safi
utokao katika moyo safi na dhamira mwema
na dhamiri njema na imani isiyokuwa na unafiki.
na imani isiyokuwa na unafiki.
Mstari wa 6 inasema, wengine wakiyakosa hayo
Ndiyo, wengine wakiyakosa hayo
wamegeukia maneno ya ubatili.
wanageukia maneno ya ubatili.
Mstari wa 7 inasema, wapenda kuwa walimu wa sheria,
Soma, wewe soma. Hao wamegeukia hayo mambo ya mwisho ya hayo yote. Paulo amesema ni upendo. Kuna wale ambao wamekataa, wakaanza kufanya nini?
wapenda kuwa walimu wa sheria,
Wakaanza kuwa walimu wa sheria, lakini wamekataa upendo. Lakini tuambia mwisho wa sheria ni upendo. Sasa wajamaa wamekataa sheria, wanakuja kuwa walimu wa sheria aje? Kwa sababu wamebadilisha sheria, wanafundisha sheria yao ikiwa ndani ya sheria ya Mungu. Inasema
ingawa hawayafahamu wasemayo,
yaani hao walimu wa sheria, Paulo anasema hawafahamu hiyo sheria. Twende,
wala mambo yale yaliyonenwa kwa uthabiti.
endelea. Mambo yale yaliyonenwa kwa udhabiti,
Inaendelea kusema, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia
ndiyo anasema kwamba sheria itakuwa kitu ambayo inafaidi dunia, inafaidi Wakristo. Kwa nini? Wakitumia kwa njia mema. Ate soma.
kwa njia iliyo halali,
Mtu akitumia katika njia halali,
akilifahamu neno hili,
huyo ni nani? Unajua huyo ni mwalimu, na ametangulia akisema walimu ambao wanakataa upendo na wanajifanya kuwa walimu wa sheria. Na Yesu amesema mwisho wa hiyo sheria ni upendo. Yaani hiyo sheria ukitaka kuifikisha ni upendo. Lakini utafikishaje upendo ukiwa mwalimu wa upendo na unaikataa hiyo sheria? Sasa sikia,
neno hili ya kuwa sheria
ndiyo uifahamu neno hili ya kuwa sheria
haimuhusu mtu wa haki,
haimhusu yule mtu ambaye ameshaongoka, ameingia katika haki ya Yesu. Yaani sheria inaonyesha, sheria inakumulika kama hauna haki. Sheria pia inakumulika Kama uko na haki, na ni nani ako na haki? Hamna. Endelea.
bali waasi na wasio wa taratibu.
Ndiyo. Basi nasema sheria inamulika wasioasi, wanaoasi, wasio nini? Hebu soma tena, rudia tena.
Nitarudia, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi
Ndiyo, twende. Yaani sheria inahusu wanaoasi. Sheria inahusu walio katika hali ya dhambi, walio katika hali ya dhamira mbovu. Twende.
na wasio taratibu
Wasio wa taratibu.
na makafiri
Sheria inahusu wale ambao ni makafiri, hawaamini Mungu. Sheria ya kwanza inasema umwamini Mungu, mimi ambaye nilikuondoa Misri na usio na Mungu mwingine. Sheria inazungumzia wasiokuwa na Mungu, wasiomwamini Mungu, wakafiri. Soma.
na wenye dhambi
Inazungumzia wenye dhambi.
na wanajisi
Sheria inazungumzia wanajisi,
na wasiomcha Mungu
na pia sheria haihusu wenye haki, lakini wasiomtii Mungu,
na wapigao baba zao
hata wanaopiga baba zao.
na wapigao mama zao
Sheria inahukumu wale ambao haiwahukumu, inawamulika wale ambao hawatii mama zao, lakini wanawapiga. Twende.
na wauaji
Sheria inazungumzia wanaoua. Soma.
na wazinifu
Sheria ambao Paulo anazungumzia hapa ni sheria zile 10 zinazungumzia na zinamulika wanaoua. Soma.
na wafiraji
Na hata wafiraji.
na waibiao watu na waongo nao waapao kwa uongo.
Ndiyo, ndiyo. Sheria inazungumzia wanaopenda uongo, wanaoapa kwa uongo. Sheria inazungumzia waliokuwa ndani ya hall ya court ama mahukumu, hukumuni pale, wanaapa kwa uongo. Sheria inawazungumzia hao. Soma. Songa hivi. Beba hiyo kamera. Ilikuwa inafaa ikuje hapo. Sheria ambao Paulo amesimamia akasema ni ya Wakristo, anasema ni ya Wakristo. Angalia kamera vizuri. Inafaa kuwa wale ambao sheria ambayo Paulo anazungumzia inafaa kuwa ile ambayo inazungumzia wale ambao ni wauaji, wanaopingana na wazazi, wanawaua wazazi, wanaua mama zao, wanaua baba zao. Na anasema inapotumiwa vizuri hiyo sheria, basi kutakuwa na amani. Unaona?
Naam.
Basi tunaona. Wacha tuangalie sheria hiyo inazungumziwa wapi. Sasa kwa njia ya uwazi. Hiyo ni Paulo. Wacha tuendelee tu na huyo Paulo atuambie ni hiyo sheria gani anasema. Enda kwa kitabu ile. Kitabu ni hiyo. Kwa umemaliza.
Atakuwa tumemaliza, acha tumalize.
Achana tu, wacha tuendelee katika maandiko mengine.
Naam.
Tuende tu kwa huyo huyo Paulo. Atueleze sheria ipi ambayo anasema wanapoitumia vizuri kama wachungaji au walinzi wa taifa, watakapoitumia vizuri, basi kutakuwa na haki katika ulimwengu. Vinywa vyote vitanyamazishwa, dunia mzima itanyamaza, ili wafunzwe wapate elimu ambayo inafaa, sio ya faida, lakini elimu ambayo inaleta amani. Inasemaje? Kitabu ile moja, ama umemaliza? Wacha tuachane nayo. Wacha tuachane nayo. Tuende kwa Efeso 5:1, 6:1. Paulo anafundisha sheria gani? Kwa hiyo njia ambayo yeye mwenyewe amesema unapoitumia vizuri yaje? Je, tuulize Paulo ametumia sheria ya Mungu vizuri? Inasemaje? Waefeso 6:1.
Waefeso 6:1 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu,
Ndiyo. Enyi watoto, Paulo anasema watoto watii wazazi.
watiini wazazi wenu katika Bwana,
Anasema watoto watii wazazi katika Bwana. Yaani unafaa umtii babako kulingana na sheria ya Bwana. Mtii wazazi kulingana na Bwana. Endelea.
maana hii ndiyo haki.
Maana hiyo ndiyo haki. Yaani unapotii sheria jinsi inavyosema, hiyo ndiyo haki.
ambao Yesu amekuja kuifikisha. Uelewe siku leo kwamba sheria imefunua haki, kwa sababu hauna hiyo haki, enda kwa Yesu akuwezeshe. Wanaomwamini Yesu kwa kazi aliyofanya, anawapea nguvu ya kutii kulingana ushuhuda wa sheria. Endelea.
Nile kusema waheshimuni baba yako na mama yako.
Biblia inasema kwa Paulo akifunza kwamba watoto waheshimu baba yao na mama yao. Twende.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza
Akasisitiza kwamba hiyo ndio amri ya kwanza katika sheria ya Mungu. Inasema yenye ahadi, Waefeso 6:1.
yenye ahadi.
Yaani hiyo sheria ambayo inafunza watoto kuwatii wazazi ni sheria ya kwanza ambayo iko na ahadi. Sawa?
Naam.
Na inaendelea kusema,
Upate heri.
rudia ukisoma.
Mstari wa pili nasema waheshimuni baba yako na mama yako.
Ndio.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza.
Yaani anasema unapoheshimu wazazi, baba na mama, basi hapo ndio utakuwa na nini?
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Endelea.
Upate heri,
Ili watu wapate heri,
ukae siku nyingi katika dunia.
ukae siku nyingi katika hii dunia. Tunaona hiyo ni agano mpya. Paulo ambaye ni mtume anafundisha kwamba sheria ikitumiwa katika njia halisi, kwa njia nzuri, utakuwa na heri duniani, utakuwa na maisha ambayo inaeleweka, utakuwa na amani. Na Isaya amesema dunia ina wayawaya kwa sababu wamebadili amri, wakaiasi sheria. Sasa tujue kuasi sheria ni nini. Soma pale waraka wa Yohana 3 mstari wake ni wa 4. Kuasi sheria maana yake, yani unapoasi sheria unafanya nini hiyo? Soma.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inasema kila atendaye dhambi afanya uasi,
Ndiyo, nipe habari. Kila atendaye dhambi hufanya uasi,
kwa kuwa dhambi ni uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi. Yani tushajua jinsi ya kuelezea dhambi. Utaelezea dhambi aje? Na umesema sheria imeisha. Utaelezea dunia inawayawaya, jinsi Isaya anafunza dunia inawayawaya kwa sababu wameifanya unajisi, wamebadili sheria, wameibadili amri. Kwa hivyo utakosekana kuwa na amani. Tuende kwa Yeremia, watu waelewe kwa nini taifa inapong'olewa ni kwa sababu ya sheria. Yeremia anaitwa, kazi yake ni kutoa ujumbe ambayo inaelezea kung'oa kwa taifa, na pia anatoa ujumbe ambayo inaelezea kuiweka taifa. Wacha kwanza, kabla uende kwa Yeremia, tusome Mithali 14:34, 14:34. Usikie dhambi ndio inang'oa dhambi ndio inang'oa taifa. Kuvunja sheria ndio inang'oa taifa pale iliyoko, na taifa ing'oleki. Ukiona taifa inang'oleka kwa vita ya upanga, kwa njaa taifa inang'oleka, kwa njia ya vita ya damu taifa inang'oleka, kwa njia ya magonjwa au tauni taifa inang'olewa. Kwa hiyo njia watu wanauawa, mifugo yanakufa, mimea yanakufa. Yeremia anafunza hiyo. Wacha turudi ujue yule ambaye ameandika kitabu ya Mithali, Mithali 14:34 inasema
Haki huinua taifa,
haki huinua taifa,
bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Watu wale wowote wanapokuwa na dhambi watapatikana katika aibu. Inasema haki inainua taifa na dhambi hiyo inaangusha taifa. Tunasikia Babeli, Babeli imeanguka. Kwa nini? Wameiasi sheria, wakaibadilisha amri, wakafunza taifa yote ifuate hiyo amri yao ya upagani. Basi leo kazi ambayo tunafundisha hapa leo Ni watu waelewe na waijue kwa njia ya kusisitiza kwamba kuna mataifa ambao walitangulia wakang'olewa, na saa hii jinsi tunapozungumza kuna ujumbe ambao tunafaa kuelewa wa Ufunuo ambayo inasisitiza sheria ya Mungu na imani ya Yesu, sio sheria zetu au sio imani yetu si wenyewe. Tunaambiwa tuwe na sheria ya Mungu na tuwe na imani ya Yesu mwanake. Basi tunaenda katika Yeremia, ujue kwamba Yesu mwenyewe ambaye ni kuhani anaguruma, anapoguruma pepo nne zinatoka pembe nne za dunia na zinavuma duniani. Na maana yake Yeremia anasema, soma
Yeremia ngapi?
Yeremia 24 25, anzia pale 30, soma hadi 34. Yeremia 25 30 kwenda hadi 34 uelewe. Watu wa Mungu wanafaa kujua taifa yote, ikiwa ni familia, ikiwa ni community, ikiwa ni nation, hata ikiwa ni province, inang'olewa wakati wanapenda dhambi, wanapoasi sheria, basi hapo tu wanaanza kung'oleka, shida inaanza kuja, amani inaanza kukosekana, wanaanza kuimbishwa amani, lakini wanasahau kwamba Mungu ameonyesha namna ya kupata amani ni kurudi katika agano yake au sheria yake. Inasema basi
Basi tabiri wewe maneno haya yote
Yeremia anaambiwa na Mungu, tabiri maneno haya yote, sema juu ya hao watu gani?
juu yao
Endelea.
na kuambia, Bwana atanguruma toka juu,
Na kuwaambia. Inasema kwamba Bwana atanguruma toka juu,
naye atatoa sauti yake toka patakatifu pake.
Bwana naye atatoa sauti yake kutoka wapi?
Patakatifu pake.
Patakatifu pake. Endelea.
Atanguruma sana
Ataguruma sana juu ya zizi lake.
juu ya zizi lake,
Kwa nini?
atapiga kelele kama mtu akanyagaye zabibu
Atapiga kelele. Bwana atapiga kelele kutoka hapa kama mtu akanyagae zabibu. Anakanyaga mpaka kanisa, zabibu ndio kanisa. Soma.
juu ya wenyeji wote wa dunia.
Juu ya wenyeji, hata watu wapagani kidunia, watu ambao hawajali mambo ya dunia, mambo ya Biblia wanakanyagiwa. Soma.
Mshindo utafika hata mwisho wa dunia,
Mshindo huo utafika hata mwisho wa dunia.
maana Bwana ana mashindano na mataifa,
Kwa nini? Soma. Bwana ana mashindano juu ya mataifa.
atateta na watu wote wenye mwili,
Inasema kwamba Bwana atateta na watu wote wenye mwili ambao wanabadilisha sheria, sheria ambayo aliandika ikisema kila mtu hata ana mwili ako chini ya hiyo sheria, kwa sababu hana haki, mawazo yake haiambatani na sheria, basi mawazo yake inafaa iende kwa Yesu. Mwili wake anafaa aife katika kifo yake Yesu kwa njia ya ubatizo. Wakabadilisha hadi batizo, watu wanaruka moto, wengine wanaingia ndani ya mashimo, wanaita hiyo ni batizo. Wengine wanakojolewa kutoka juu ya miti, wanaita hiyo ni ubatizo. Watu wanabatizwa kwa njia mbalimbali, wengine wanang'olewa meno, wanasema ndio ubatizo wa Mesaya. Wengine vitu ni mbalimbali waliwekwa katika mashimo ya kupotea. Biblia inaonyesha kwamba sheria inapovunjwa hakuna amani. Bwana ataguruma kutoka patakatifu pake. Endelea.
na waovu atawatoa wauawe kwa upanga.
Ukirudia na unaendelea, inaleta utamu ya Biblia.
Mshindo utafika hata mwisho wa dunia,
Mshindo huo utafika katika mwisho wa dunia,
maana Bwana ana mashindano na mataifa,
kwa sababu Bwana ana mashindano na mataifa.
atateta na watu wote wenye mwili.
Sasa atateta na watu. Unajua kuna mahali ambapo Mungu alisema hatateta na watu tena, alisema hivyo. Hiyo ni wakati analeta gharika, alisema roho wangu haitateta tena na watu. Akasema kwamba Nuhu atengeneze safina. Sasa saa hii tena narudia, Yeremia anapewa unabii kuhusu watu wa siku za mwisho, wanaambiwa Mungu ataguruma, na tunaangalia kwa upole na kwa uwazi. Anaguruma kwa nini? Maliza.
Atateta na watu wote wenye mwili, na waovu atawatoa wauawe kwa upanga,
Ndiyo, na watu waovu pia atawaondoa na kwa upanga.
asema Bwana.
Upanga ukisoma kwa Biblia ni namna serikali tofauti tofauti wakipigana vita. Unapoona Mataifa wanapigana, hiyo ndio inaitwa upanga. Upanga ambaye Mungu mwenyewe ameshikilia hapa duniani, ameshikilia serikali zote. Anapopatikana kwamba watu wa Mungu wanakataa kweli, basi anaamsha serikali nyingine iangukie serikali nyingine. Hiyo ndio mambo ambayo inaitwa upanga. Warumi 13:1, usikie maana ya upanga. Warumi 13:1, maana ya upanga. Mungu anaamsha upanga moja na anaangushia katika upanga ingine, zinanoana. Haya, soma
Kila mtu na aitii mamlaka
Warumi 13:1. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka
kwa maana hakuna mamlaka
isiyotoka kwa Mungu,
isiyotoka kwa Mungu,
na ile iliyopo
lakini lile iliyopo imeamuriwa na Mungu.
umeamriwa na Mungu. Hivyo
Soma.
amwasie mwenye mamlaka
Hivyo amwasie mwenye mamlaka
hushindana na agizo la Mungu,
anashindana na agizo la Mungu.
nao washindanao
Nao wanaoshindana na mamlaka iliyokuwa ya Mungu hapa duniani
watajipata hukumu.
watajipata hukumuni. Maliza.
Kwa maana watawalao hawatishi,
Ndiyo. Soma. Soma hata
kwa maana
kwa maana wale wanaotawala,
hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema,
hao watu wanaotawala hawafai kutisha wale ambao wanaofanya matendo mema, lakini wanafanya nini?
bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Wanatisha wale ambao wako na matendo mabaya.
Basi wataka
Soma.
usimwogope mwenye mamlaka,
Basi nasema unapokuwa na tabia au matendo mema, usiogope mamlaka au serikali. Soma.
fanya mema nawe utapata sifa kwake,
Fanya mema nawe utapata sifa na serikali. Soma.
kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu
Kwa kuwa serikali ni utumishi wa Mungu hapa duniani. Maliza.
kwako kwa ajili ya mema.
Ehe.
Lakini ufanyapo mabaya,
Lakini unapofanya mabaya, ogopa serikali,
ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure.
kwa maana serikali haichukuaji upanga kwa bure. Yaani katika Biblia tunapata kwamba upanga ambao Yeremia anasema Mungu atatumia kuleta maangamizi katika taifa moja hadi ingine, itakuwa ni upanga ambao inaashiria serikali tofauti tofauti. Basi leo tumeona kwamba wanyama wanaashiria serikali tofauti, wanyama ambao kila mnyama amekuwa na wakati wake wa kutawala, kila mnyama amekuwa ni super power. Soma kwa utaratibu, kitabu ni ya Danieli 7:17, usikie maana wanyama ni serikali au taifa wanaotawala kwa wakati wao wenyewe. Inasemaje?
Danieli 7:17.
Ndiyo,
Wanyama hao wakubwa walio wanne
wanyama hao wakubwa wanne
ni wafalme
ni wafalme
wanne watakaotokea duniani.
wanne watakaotokea duniani. Tushapata serikali ambao zilikuwa zinatawala. Saa hii jinsi tunaongea, serikali ambayo inatawala ni Amerika, imeweka bank kila mahali. Hata hiyo bill tuna discuss leo, hiyo amri ambao inaitwa bill inajadiliwa, imeletwa na serikali ya Amerika hapa Kenya. Basi kwa njia tofauti tofauti tunafaa kuelewa unabii, na tunapoelewa unabii tutaelewa sheria ya Mungu ambayo inang'oa taifa na inaweka taifa. Tunamaliza na maandiko ya Yesu. Yesu anasema aje kuhusu sheria? Tuende kwa Yesu, Mathayo 5 anzia 17 uende 18, alafu uruke uende 21. Usikie, anzia 17. Mathayo 5.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Mathayo 5:17.
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Kwa wapi?
Mathayo
Mathayo nini? Hiyo ni Mathayo.
Soma kwa angalia kwa utaratibu.
Mathayo 5 mstari wa 17.
Soma, unasoma neno hata nne nne ama tatu tatu. Some moja moja. Haya, twende.
Msidhani ya kuwa nalikuja.
Yesu anasema msidhani ya kuwa uko wapi kwanza? Unasomea wapi?
Mathayo 5 mstari wa 17 inasema,
Mathayo 5 mstari wa 17. Yesu anasema msidhani ya kuwa, hata usifikirie.
msidhani ya kuwa
Endelea.
nalikuja kutangua torati
Na alikuja kutangua torati ya manabii au manabii, yani kupangua hii torati au maneno ya manabii walioona katika njozi usiku au katika njia ya uwazi.
au manabii.
Soma.
La, sikuja kutangua
La hasha. Yesu anasema hakukuja kutangua,
bali kutimiliza.
lakini alikuja kuitimiliza. Yesu alikuja kupeana nguvu kwa kushinda hiyo dhambi, na apee wale ambao wanashindana na dhambi, wanang'ang'ana na dhambi na hawana nguvu. Endelea.
Kwa maana amin
Kwa maana amin, ndiyo
nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Yesu anasema mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja
yodi moja au nukta moja ya torati haitaondolewa.
ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Nao lakini tunapata kuna wazee wa dunia, wale ambao wanakuwa viongozi, wanabadili amri na wanaiasi hiyo sheria yote. Maana hiyo Isaya anaposema hiyo kwa 24:3 kuendelea, maana yake iko wapi? Kwa Agano Jipya, soma Yakobo 2 anzia 10. Kuasi sheria yote ukibadilisha moja, maana yake inakuwa pale. Soma. Yaani tunaambiwa yodi moja au nukta haitaondoka katika sheria. Yodi moja au nukta haitaondoka katika sheria hadi mbingu na dunia iondoke, yaani hadi siku za mwisho, hadi siku Yesu anarudi, sheria itabaki pale iliko, pale iliyoko, kwa sababu agano ndio inaitwa sheria. Sheria inaonyesha umeanguka, mawazo yako sio ya haki. Basi sheria inakuonyesha uende kwa Yesu upokee nguvu na uzima. Soma
Yakobo 2:3 inasema
2:10 Yakobo.
2:10, maana mtu awaye yote
Ndiyo maana mtu yoyote
atakayeshika sheria yote
atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
ila au lakini ajikwaa katika nukta au neno moja,
amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote. Soma.
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
Kwa maana gani? Yule ambaye alisema usizini,
pia alisema usiue.
ndiyo amesema usiue.
Basi ijapokuwa haukuzini lakini umeua,
Lakini kama hata ukuzini, unaringa hujazini, lakini uliua,
umekuwa mvunja sheria.
wewe umekosea. Mwenye aliandika hizo mbili ni mmoja. Hiyo ndio maana wale ambao wanabadilisha sheria, wale ambao wanaiasi sheria na wanavunja amri ama wanaibadili amri, wanaiasi hiyo sheria yote. Wamebadilisha sheria moja wakajitetea na maneno yasiyokuwa katika maandiko. Kesho tunamalizia tunapoangalia maana ya hiyo sheria iliyobadilishwa. Watu walibadilisha sheria gani? Na hiyo mnyama ambaye alibadilisha sheria, na alibadilisha sheria njia gani? Na watu wa Mungu wanaambiwa wanaposimama katika sheria, basi wataburudisha nafsi yao. Mungu ataona kwamba ni watu ambao wamebadilisha mawazo yao, wanataka kupokea nguvu. Yesu anawaambia wawe watu ambao wanaangalia njia zao. Wataangaliaje njia zao na wameziacha sheria? Yesu utangulie, uje na maswali, kwa sababu tukakuwa katika lisari moja kutoka saa 11 hadi saa 12, lisari moja tu, kuja na maswali, Biblia ikujibu na Biblia ikusemee, ikuambie, ikunenee, ikuambie mambo yote. Basi tunaomba tumalizie na andiko moja. Unaweza soma.
Naam.
Enda katika Mathayo 5, sasa malizia 21, anza kwanza 20. Usikie mambo ambayo iko anzia 19.
Kuna wale ambao wanafundisha mambo ya kidini lakini wanapotosha. Soma. Watu wanaachana na sheria lakini hao wanafundisha kidini na wanakataa sheria kwamba wanasema imeisha msalabani. Wanaongeza unajisi duniani, wanaongeza kukosekana kwa imani duniani. Watu wanakuwa wauaji kwa uwazi, watu wanakuwa wanaokosa amani. Soma
Basi mtu yeyote
Mathayo 5:10 na ngapi inasemaje?
19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja
Basi mtu yoyote atakayevunja amri yote, asema Yesu, katika hizi sheria,
katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo,
ndiyo, na kufundisha watu njia mbadala, kubadilisha. Sema
ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Yesu ashaweka hukumu yao, watu watawekwa wadogo katika ufalme wa mbingu. Yaani ufalme inapokaribia, watu ambao wanakataa sheria na wanaibadilisha na kufunza watu hiyo namna, wataitwa wadogo wakati ulimwengu utukufu wa Yesu inaenda kuonekana, watakuwa wanawekwa wananyenyezwa. Soma.
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha,
Bali yule ambaye ni mwalimu ambaye anatenda na anafundisha hizo sheria,
huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
huyo mwalimu ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Soma.
Maana nawaambieni ya kwamba
Maana gani anasema hivyo?
hakika yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
Nipe habari. Yaani haki ya watu wa Kristo ikizidi wale ambao wanaibadilisha sheria, basi anasema aje?
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Rudia.
Nitarudia, inasema maana nawaambieni ya kwamba
Ndiyo. Maana nawaambia ni ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi,
haki au tabia yetu isipozidi, tukikataa pia sisi, Yesu anasema
isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
ndiyo. Sasa maana ya wale ambao watawekwa wadogo, maana yake ni hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa unasikia, hiyo ni onyo kwamba sheria ni ile ile tu.
Naam.
Mwenye aliandika anafaa aonyeshe kama aliibadilisha ama hakuibadilisha. Kulingana na masomo ya leo, tunaona kwamba mwenye aliandika sheria hajaibadilisha hata kamwe, na anasema mbingu na nchi zitapita na hata neno yangu moja haitapita, asemaye Yesu. Tunapofika hapo katika hiyo tamati kesho, tunaomba tuzidi katika hili darasa tuweze kufundishana katika maneno ya Mungu yaliyoandikwa, na tuweze kujua yale ambayo yaliandikwa kwa njia ya maono, kwa sababu siku za mwisho Roho inasema watu wataikataa imani, watasema wako na imani yao. Na kwanza Biblia ilikuwa hii Afrika kabla hata Yesu kuzaliwa. Wanasema kwamba wakoloni walileta Jota kuna sababu yote kupinga hayo maneno wakuje. Na watu wa kijiji, naomba mkuje, msiogope, kujeni msome Biblia na muulize swali ya Biblia. Hata taa tutabeba tuwashe. Taa ikikoseka tutaweka taa. Tunaweza fundisha hadi saa 3. Watu waulize maswali, watu wajibiwe na Biblia iseme. Biblia ndio itoe jibu na tunamaliza. Sijui kama unaweza soma Timotheo wa pili, tunamaliza na hiyo 16. Biblia ni nini? Ndio kwa sababu tunasisitiza watu wajibiwe na Biblia, watu wapate majibu kutokana na maneno ya pumzi ya Mungu. Inasema
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili 3:16 inasema
3. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
yafaa kwa mafundisho
na kwa kuonya watu makosa yao,
na kwa kuonya watu nini? Makosa.
na kwa kuwaongoza na kwa kuwabadilisha katika haki,
Twende kuongoza na kubadilisha watu waingie katika haki. Hata hiyo sheria ndio inazungumzia haki. Tunatumia hiyo Biblia kuelewa hiyo sheria.
Kwa sababu unapokuja na maandiko, vitabu ambao zimeandikwa na hizo vitabu zinazungumza tu, lakini tunataka Biblia. Maandiko hayo ambayo utakuja nayo tutaweka katika maandiko ya Biblia, kwa sababu tumeambiwa wapenzi, mujaribu kila roho, muzijaribu kila roho, na unapojaribu kila roho wewe utapata wokovu. Kwa sababu gani? Utajua ukweli ulioko katika maandiko na kujua roho zinazodanganya. Tunamalizia hapo, tunaomba kwa sababu hakuna maswali. Kesho ukuje. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya maandiko yako yaliyoko wazi. Tunaomba ufalme wako unapokuja tusikue wale wadogo, basi tuwe katika maandiko yako tupate heri au mibaraka ya maandiko. Tumechoka na mibaraka ambayo ni za uongo. Tunataka roho yako ya kweli. Umetuambia tuzijaribu roho zidanganyazo na tuzijue na tuziepuke. Tujue kwamba siku ambazo tunaishi ni siku za mwisho, na tumejua hayo yote katika maandiko. Tunaomba katika roho yako na katika utiifu wa maandiko yako kupitia Yesu Kristo mwana wako Yesu Kristo, utusamee dhambi zetu na utupokee katika imani yako, na tumeomba haya yote kwa huyo Yesu mwanako, mwombezi wetu. Amina. Haya, tuonane kesho. Roshio. Watu wamekataa kuhudhuria. Watu wamekataa kuhudhuria.